Mambo vipi Tanzania? Timu ya Daily News Digital imefunga safari na kuja kumtembelea mjasiriamali. Jina lake ni Rahma. Yeye anajihusisha na masuala ya mitindo pamoja na mavazi, ni mbunifu huyu. Anatuambia mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na tuzo aliyopewa na rais wa Egypt siku za hivi karibuni, yani ni mwaka huu huu 2019. Pia ni mmiliki wa clothing line inaitwa M&M Clothing Line, inapatikana Mwenge jijini Dar es Salaam. Endelea kukaa nasi ili kujua safari yake. Rahma, kwanza tuambie hapa kwenye hii clothing line yako unafanya vitu gani na vitu gani? Nini unatengeneza?
Asante sana. M&M Clothing Line, as jina lenyewe linavyojieleza, ni kampuni ya mitindo na mavazi. Kwa hiyo tumejikita katika kutengeneza nguo za kike, nguo za kiume na nguo za watoto. Kwa hiyo tulipoanza, hiyo ndio ilikuwa dhamira hasa. Na lengo letu kubwa pia lilikuwa ni kuhakikisha tu kwamba tunarudisha mapenzi kwenye vitu vya kwetu vya asili ya kwetu vya Kitanzania. Na ndio maana motto yetu kubwa inasema sisi tunajivunia Uswahili wetu. Kwa hiyo tunasema Swahili Pride, kwamba hii brand inaendelea kukuza Uswahili wetu. Kwa hiyo tulipoanza tulianza kufanya hivyo, na baadaye kwa sababu chimbuko la M&M linaanzia kwenye kazi nyingine nilikuwa nafanya za harakati ya masuala ya vijana, na mimi kuona kwamba naweza nikachangia kwenye masuala ya ajira kwa vijana. Kwa hiyo baadaye tukaanza kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa sasa hivi kama nilivyokuja kwetu tumegundua kuna vitu vingine vingi sana tunatengeneza, sio nguo peke yake. Kwa tunatengeneza midoli kwa kutumia vitenge vya kwetu ama kanga za kwetu. Tunatengeneza vitu vingine kama traveling pillows. Tunatengeneza vitu kama hivi ambavyo tumekalia sasa hivi kwenye sehemu ambayo tunatengeneza samani, tunatumia matairi chakavu kwenye kutengeneza samani hizi. Ukiangalia zote zimetengenezwa na shuka za Kimasai, maarufu shuka za Kimasai za kwetu za Tanzania. Tunatengeneza notebooks, madaftari. Ni kama tunasema ni nyumba ya African print, nyumba ya vitu vya asili vya Kiafrika. Kwa hiyo hapo ndo tumefikia sehemu ambayo tunafanya kwa sasa hivi.
Labda ulianza lini hii shughuli na ilikuwaje ukaingia kwenye hii industry ya mitindo pamoja na mavazi? Nini kilikufanya uingie?
Tumeanza 2016 mwezi wa 10, ndio siku ambayo tumekuwa registered officially 2016 mwezi wa 10. Kama nilivyosema, kuanza kwetu kumeanza kwa sababu kubwa ambayo ni kazi nilikuwa nafanya zamani. Mimi nimekuwa mwanaharakati wa vijana kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Toka niko sekondari, nimeenda chuo, ninazungumzia masuala ya vijana, na kwenye kipindi chote hicho swala la ajira lilikuwa linakuja kwenye sehemu namba moja. Yaani ukizungumzia matatizo ya vijana au masuala ya vijana ambao mnatamani kuyasukuma mbele kwa wafanya maamuzi, ajira ilikuwa inakuja moja ama mbili. Na mwaka 2015 nilishiriki na nilikuwa naongoza mradi mmoja mkubwa sana masuala ya uchaguzi hapa Tanzania, ulikuwa unafanywa na mashirika makubwa manne, na sisi tukajikita zaidi kwenye masuala ya vijana na kuhakikisha kwamba vijana wameshiriki. Tukatengeneza kitu kilikuwa kinaitwa ilani ya vijana ya mwaka 2015, mwaka 2020. Kwa pamoja tumeona ilani za vyama vya siasa, lakini vijana wanatazamia kuona nini kwenye miaka 5. Ile ilani tulivyozunguka, kwa sababu ilani ilikuwa inatengenezwa kukusanya maoni ya vijana nchi nzima. Kwa tulikusanya maoni Tanzania bara na visiwani. Na miongoni mwa kitu kikubwa kilichojitokeza ilikuwa ni swala la ajira namba moja. Na kwa miaka yote nikawa najiuliza kwamba mimi nimekuwa nikisukuma masuala ya vijana kutokea nyuma, yani kwamba nawaambia viongozi wafanya maamuzi kwamba tunahitaji kutengeneza sera, tunahitaji kutengeneza mikakati ambayo itawainua vijana na kuhakikisha kwamba vijana wanafanikiwa, ikiwepo kupatikana kwa ajira kwa vijana. At some point I sat back and said, hivi is it enough for me kubaki nyuma kuendelea kuzungumza na sio kufanya kitu? Lakini mimi nilikuwa na interest na fashion toka nakuwa. Nikienda kushona nguo yangu kwa fundi ama nikienda hata kwa designer, naenda na design yangu tayari nimeshachora kwenye karatasi, namwambia this is how I want my dress to be. Kwa hiyo nilikuwa tayari nina hiyo interest ya fashion na kudesign. Kwa wakati ule najiuliza kwamba hivi mimi sina chochote ninachoweza kufanya, hivi mimi siwezi kuwa sehemu ya kuajiri vijana wawili, watatu, wanne. Nikaona nitumie passion nilionayo kwenye fashion na designing, nitengeneze kitu ambacho kitaweka ajira pia kwa vijana kama mchango wangu. Kwa hiyo nitumie my own passion kwenye fashion as well as passion kwenye youth issues, alafu then ni push forward. And then that's how M&M was born, ambao tulianza wakati huo tulikuwa tuko watatu, sasa hivi tuna timu ya watu 11 ambao wengi wako hapa Dar es Salaam na watatu wako Kilimanjaro. Kwa hiyo tuna small store in Kilimanjaro.
Soko la Mitindo ya kiasili, vitenge na vitu kama hivyo, likoje kwa sasa nchini?
Nadhani soko letu linakuwa ukilinganisha na zamani, na nadhani sababu kubwa ya soko letu kukua ni baada ya watu ambao pia ni wasomi kuona kwamba ni sekta ambayo wanaweza wakawekeza na wakaweka nguvu zao kukuza hiyo sekta ya mitindo na ubunifu. Mwanzoni kwa kwetu inaonekana ni option ya mtu ambaye amefeli darasa la 7, ngoja nimpeleke akajifunze cherehani, atakuwa na cherehani yake nje ya baraza, then mtu anaanza kushona. Lakini sasa hivi unakuta mtu kama mimi ambaye nimesoma, nina degree 2, nimeamua kuwekeza kwenye sekta ya mavazi, na nikiamini kabisa kwamba hata hayo mavazi ambayo yanakuwa imported ni watu wamekaa kwenye cherehani nyuma, wamesukuma, wametengeneza nguo ambazo zina standard na quality. Kwa hapo tu unapoanza kuweka wasomi ambao wanaanza sasa kuinvest, kufanya mambo pia tofauti, sio tu as usual, business as usual, ndipo ambapo unafanya sekta inaanza kukua taratibu. Ilikuwa ni ngumu sana kuanza kuona watu maarufu, waheshimiwa ama watu wengine ambao ni jamii ya kati kuanza kuwekeza kwenye mitindo. Lakini sasa hivi tunaanza kuona watu kweli hii industry inakuwa, na sisi tumeanza kwa kweli 2016, sasa hivi ni 2019, tunaona namna ambavyo tunazidi kukua, lakini tunaamini ni imani ya Watanzania kwenye brand ambazo ni za kwetu wenyewe.
Mtu ambaye anapenda fashion na anataka kuanza kufanya investment kwenye hii sekta, vitu gani vya msingi vya kuvizingatia kama mjasiriamali anayetaka kuingia kwenye hii industry?
Nadhani kikubwa kwanza, kama ilivyo kazi nyingine yoyote, lazima mtu awe na hayo mapenzi kwenye hiyo sekta. Ni sekta ambayo hasa ikiwa pia ni biashara, kwa hiyo ni mjasiriamali unahitaji nguvu zaidi. Kwa lazima kwanza uwe unaipenda hiyo sekta, uwe unapenda kile unachotaka kwenda kukifanya ili kusaidia wewe hata moment ambayo unajifeel kwamba nimechoka, ile passion ndio itakao kunyanyua wewe kuendelea kufanya. Kwa lazima uwe na hiyo ya kwanza. Ya pili pia ni muhimu watu pia kuelewa, kama ambavyo nisema, historia hii ni sekta ambayo ilikuwa imetawaliwa na watu ambao hawakupata elimu kubwa kama ambavyo tunaenda kukua. Kwa mtu ambaye labda ana elimu hiyo, hata kama ana elimu ndogo, anabidi aelewe pia. Kwa mfano mimi, vijana ninaofanya nao kazi wengi unakuta ni hawa ambao wameisha darasa la 7, wameisha kidato cha 4. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa na maono makubwa sana, lakini inabidi uelewe unafanya kazi pia na watu wa namna gani, na ili uweze kuyaleta yale maono yako kwa wale watu unaofanya nao kazi ili mtengeneze kitu kizuri zaidi. Mimi watu wanavyoona product za kwetu, sio mimi peke yangu, ni timu nzima ya kwangu, kuanzia mtu anayepokea wageni hapa, kuanzia mfundi anayesukuma cherehani, kuanzia mtu anayeangalia quality ya nguo ilivyo, mpaka tunapoenda kudeliver nguo kwa mteja, whether ni ndani ya nchi ama ni nje ya nchi. Hiyo yote ni wote tunachangia kwenye hiyo yale maono makubwa ambayo mimi nilikuwa nayo. Kwa lazima pia uelewe watu gani unafanya nao kazi. Lakini kikubwa I think pia ni muhimu wakati unaanza, na labda sisi imetusaidia sana, tulipata muda wa kuresearch na kusoma sekta ambayo tunataka kuingia, kuanzia kwenye sheria zinazotuongoza, kuanzia kwenye makodi na vitu vingine kama hivyo. Unapoanza na kuona ni sahihi kuanzia siku ya kwanza, ukianza kwenye mguu sahihi ni rahisi kwenda sawa. Watu wengine wanapata shida sana, kwa mfano mwanzoni anakuwa hajajifunza kuhusiana labda na sheria zinazotuongoza kuhusiana na masuala ya kodi. Kwa hiyo anapotengeneza nguo, anapoiuza kwa bei fulani, mwanzoni anaona okay, napata faida. Siku serikali wakija kuambia lipa kodi hii, unaona mbona kama biashara yangu inakufa, kwa sababu ulishawazoesha wateja wako kwenye namna nyingine. Kwa hiyo ukianza kwenye right foot kuanzia mwanzoni, I think ni industry ambayo kwa kweli inakuwa na inatupa sisi nafasi. Watanzania wapo ambao bado wanaendelea kuamini vitu ambavyo ni vya nyumbani.
Tupe kidogo, ilikuwaje kwa kukutana na rais wa Misri na tuzo alikupa ilikuwa inahusiana na nini?
Kwanza niliandikiwa barua pepe ya kualikwa kwenye huo mkutano, kwa sikuambiwa kabisa mwanzoni kwamba ninaenda kupokea tuzo. Lakini nadhani wakati napigiwa simu mimi pia nilikuwa sipo. Kwa hiyo nikawa nina very little access kwenye barua pepe yangu. Baadaye ndo nikapokea simu ya kutaarifiwa kwamba kuna huu mkutano ambao ulikuwa unaitwa Arab African Youth Platform ambao umeanzishwa kwenye World Youth Forum. Wanaita World Youth Forum, wanafanya mikutano kila mwaka, wanaalika vijana from across the globe kwa ajili ya kuja kujadili mambo mbalimbali ambayo yanahusu vijana. Kwa hiyo wakati wameniambia, na mimi nikaa nawaambia okay, nitafikiria kama I'll be able kuhudhuria huo mkutano, ulikuwa ni wa siku 3, ndo wakaniambia lakini you are one among the awardees ambao wanaenda kupokea award. Barua nyingine itafuata kuhusiana na the particular awards na kila kitu. Kwa nikamwambia okay.
Please send me the letter so that I see. Kwa hiyo akanitumia tu barua kwamba ni miongoni mwa awardee kutoka kwenye vijana ambao ni Waafrika na Waarabu ambao wanasaidia, wanasema wanaitengeneza Tanzania ijayo, wanaitengeneza Afrika ijayo, wanaitengeneza Arab ijayo, wanaitengeneza dunia ijayo. Ni sehemu ambayo wanajitahidi, kila wanachofanya sasa hivi ni kutengeneza the future for ourselves and our next generation. Kwa hiyo nikasafiri tu nikaenda Egypt kawaida. Nikakutana na vijana wengine ambao walikuwa wanapokea hiyo tuzo kama ambavyo mimi napokea, lakini kikubwa tu wao walichokuwa nakisema ni wamefanya tafiti kwa vijana ambao wamepokea kwa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo naamini labda ni kazi zangu kwenye harakati za vijana plus M&M kuwa sehemu ya hiyo harakati. Ndo tukapewa tuzo nilipewa kama mkurugenzi mwanzilishi wa M&M Clothing Line. Ule mkutano ulikuwa na vijana zaidi ya 1000. Kuna watu wanafanya mambo kwenye sio tu kidunia, hata Tanzania niliokutana nao walikuwa wameenda kwenye ule mkutano. Bado kuna potential kubwa sana kwa vijana wa nchi zetu. Wanafanya mambo mengi sana bila kukata tamaa na wakiwa na motisha kubwa sana ya kufanya hayo mambo, wameendelea kuyafanya na wanaendelea kuyafanya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo imekuwa pia ni platform ya kwangu mimi kutengeneza mahusiano mapya na vijana wengine ambao wanafanya vitu mbalimbali, kujifunza pia kutoka kwao na kuangalia namna gani pia tunaweza kufanya kwa pamoja kuitengeneza Tanzania tunayotaka, kutengeneza Afrika tunayotaka, kwa sababu hilo ndio lilikuwa tamanio la vijana angalau wengi waliokuwepo pale. Hata walikuwa wanatoka nchi za Kiarabu ambao wengine sio nchi za Afrika, wapo Waarabu ambao walikuwa wanatoka nchi za Afrika, lakini wapo Waarabu ambao walikuwa hatoki nchi za Kiafrika. Lakini kuna hilo tamanio la kuona kwamba tunapiga hatua, tunaendelea kutangaza bendera zetu na kukuza mabara yetu.
Wengi huwa hawafiki mbali pia, japokuwa kuna wengi ambao wanafika mbali, kuna wengine pia hawafiki mbali, mawazo yao huwa yanakufa. Nini huwa kwa mtazamo wako, nini kinawarudisha nyuma? Nini kinawafanya wasi? Kwa sababu biashara sio ulianzia wapi, jinsi gani unaisustain ndio inavyo matter, jinsi gani inaendelea ndivyo inavyo matter. Vijana wengi wanafeli wapi?
Kuna wanafeli na wanafelishwa wapi? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa mfano mimi nimefanya harakati as I said, nimejifunza vitu vingi, yani najifunza vitu vingi sana ninavyoendelea kufanya biashara. Mimi ulikuwa ukiniuliza sasa hivi kugusa simu yangu ina apps hizo za masuala ya fedha, yani you'll be surprised. Lakini I've learned through the process kwa sababu ninapofanya biashara lazima nijue masuala ya fedha. Ninapofanya biashara lazima nijue masuala ya branding, namna gani naitengeneza brand yangu. Ninapofanya biashara lazima nijifunze masuala ya customer care. Nimefanya biashara lazima nijue namna ya staff management. Nafanya biashara lazima nijue hiyo nguo yenyewe tu nayotengeneza, sababu ndo kinachonitambulisha mimi nje. Achana na haya mambo mengine yote ambayo yanaendelea nyuma ya pazia. Watu wanaona nguo ndo kitu cha kwanza ambacho watu wanakiona. Kwa hiyo kujifunza hivyo vyote. Na mimi nadhani kama kuna mahali vijana tunafeli, tunafeli pale ambapo hatujifunzi. Sababu vitu vipya sana vinaendelea kuibuka, ukiacha tu vile ambavyo unatakiwa kuwa navyo kama vya msingi vya kuanzia na kuendelea kukuza biashara. Dunia inakimbia. Hii sekta yetu ya fashion ukiangalia wenzetu huko nje wanakimbia. Yaani kuliko, yani ukikaa kuna moment unajiuliza, kwa mfano sisi tumeshazoea tuna sketch kwenye simu na nini, sasa hivi kuna app nyingine tofauti kabisa za sketch. App tofauti kabisa za measuring ya size na kila kitu. Kwa mimi naweza nikashona nguo ya mtu nikaingiza kwenye app na picha ya yule mtu nikaangalia, je, inamfiti, all that ambazo zinazidi kukua kila siku. Kingine ambacho nilikuwa nazungumzia wanafelishwa wapi? Nadhani bado hatujawa na sera rafiki ambazo zinaweza kumsaidia kijana. Vijana wengi sana wana maono, wana matamanio ya kufanya vitu vingi. Kwa mfano, tuzungumzie swala la, kwa mfano, tu sasa hivi tunazungumzia swala la kodi. Huwezi ukafungua duka ama ukaanza biashara kama huna TIN wala huna leseni. TIN unaweza ukapata, lakini leseni, hata leseni yenyewe bado nadhani bado huwezi ukapata kama hujalipa ile kodi ya kwanza. Lakini leseni kwa mfano ya biashara ambayo ni ya halmashauri, huwezi kupata kama bado hujalipa kodi. Kwa hiyo unaenda kufanyiwa makadirio ya kodi, unamaliza, unakwenda unalipa TRA, unamaliza, unaenda unalipa halmashauri, ndio unapata leseni ya biashara. Sasa hivi vyote vinawakwamisha vijana, sababu kama mtu ameanza biashara bado hajajua hata biashara yake itazalisha kiasi gani. Nafanya makadirio, yani sijaona, unaniambia nilipe kodi kabla sijaanza. Na kuna vijana wengi unakuta wana wazo, wana tamanio, wengine wanakuja kutafuta sehemu kama hivi mimi ninavyofanya. Kuna kijana ambaye mimi anafanya masuala ya IT, alikuja hapa kwangu akaniomba, "Can I use your office as a reference?" Nikamwambia hata ukitaka tu kukaa pale ninapokaa mimi ufanye mambo yako wakati mwingine, come in, the space is yours. Lakini huyu hana uwezo wa kulipa kodi. Kama hana uwezo wa kurent a room, ina maana hana uwezo wa kulipa kodi. Lakini akitaka kufanya kazi na makampuni atamtaka awe na TIN, Yatamtaka awe na leseni, yatamtaka awe na all these other things standard as labda bank account ambayo ina jina la kampuni yake, all those things ambazo nadhani pia hizo ndo zinazowakwamisha vijana wengi. Hata wakianza biashara akija kugundua haimlipi kama alivyoanza kulipa kodi TRA, kumshusha chini kwenye mfumo wa TRA na yenyewe ni ngumu sana. Yani it will take ages wao kusema tuli overestimate, ngoja tupunguze. Kwa hiyo kuna nadhani bado mazingira sio rafiki sana pia kuendelea kuwafanya vijana ambao wana mitaji midogo kufanya biashara.
Wito wako ni nini sasa kwa serikali, lakini pia kwa vijana wenyewe ambao ndio key players wa maendeleo yao binafsi?
Kwa serikali nadhani ni kutengeneza tu mazingira rafiki ambayo yanamwezesha sio Mtanzania kijana, Mtanzania yoyote kuanza biashara, kwa sababu tumeshasema tunakimbilia sera ama tunaitenda sera ya Tanzania viwanda kwa miaka hii 5. Tuifanye kwa vitendo, tusiseme tu kwa maneno. Vitendo vyetu vijumuishe hiyo Tanzania ya viwanda ili tufungue viwanda vingi vingi vidogo, vya kati na hata vikubwa ambavyo itafurahisha zaidi vikiwa vina asilimia kubwa ya Watanzania ndio wamevianzisha, sio tu wawekezaji kutoka nje. Kwa hiyo tutengeneze mazingira rafiki yanayohusu kodi, yanayohusu sheria na sera mbalimbali ambazo zipo. Na hiyo ikiwepo, kwa mfano sisi sasa hivi tu kuna very huge misconnection ya entities ambazo zinasimamia viwanda. Kwa hiyo unajikuta unatakiwa kwenda kwenye taasisi mbalimbali kufanya registration ambayo inaweza ikakuchukua hata miezi. Kumbe ungeweza kama ingeweza kuwekwa sehemu moja ukafanya mchakato mzima kwa muda mfupi na mtu akaanza biashara. Kwa hiyo hiyo moja. Kwa vijana niseme tu sisi ndio taifa la leo, ndio taifa la kesho tutakuwepo. Kwa hiyo ni jukumu letu kuto kukata tamaa, kwa sababu ukikumbana na changamoto mbili tatu mtu anaweza kusema ngoja tu mimi nikatafute mahali nijiweke, ni badala kuanza. Hata kama alikuwa anataka kuanza angeweka na vijana wengine, angeongeza ajira kwa watu wengine, sio vijana tu, hata makundi mengine ya kwenye jamii. Kwa tusikate tamaa, tujitambue kwamba sisi ndio tunaoitengeneza Tanzania leo na ya kesho, lakini pia tukubali kwamba bado tuna vingi vya kujifunza. Kwa hiyo tuendelee kujifunza, tusiache kujifunza, kwa sababu ni muhimu sana. Mimi nasemaga mambo matatu ya kujifunza, lazima ulearn, urelearn na unlearn. Yale ambayo unaona hayako tena relevant kwa wakati huu, yaondoe na keep on. Kuna vitu vingine unaweza kujifunza ukaona bado havitoshi, endelea ku relearn ili uweze kuwa mzuri kwenye hilo eneo. Ukiacha na changamoto ya ambayo tumekumbana nayo, nilikuwa nazungumza ya sera na sheria ambazo zipo ambazo haziko rafiki, lakini sisi kama wabunifu wa mavazi tuna changamoto nyingine nyingi. Moja ni kukosa reliable energy au power. Kwa mfano sisi swala la umeme linavyokatika katika umeme unakatika mara kwa mara. Hatuwezi kuwa na Tanzania ya viwanda kama tuna changamoto ya umeme ambayo mnajikuta mnazalisha kwa gharama zaidi na inabidi muuze nguo kwa gharama ambazo mmezalisha. Kwa hiyo mnapofikia huko, ina maana Mtanzania anajiona ni bora anunue nguo ya nje kuliko ninunue nguo ya ndani ambayo inauzwa very expensive, lakini kwa sababu ya production yetu imekuwa very expensive. Lakini kingine, changamoto kubwa ambayo naona ni kubwa zaidi, sisi kwa sababu pamoja kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi tano ambazo zinazalisha pamba duniani, lakini hatutengenezi nguo. Tunazalisha pamba lakini zinakwenda nje zinatengenezewa vitambaa ndio tunaletewa. Kwa hiyo vitambaa kwetu sisi ni imported, tunanunua ambavyo vinatoka nje na ni very expensive. Yani gharama ya vitambaa kwetu ni kubwa sana. Iwe vitambaa vya kawaida, iwe vitenge pia vyenyewe imekuwa ni gharama kubwa sana. Na tulikuwa tuna viwanda Tanzania. Kwa mfano tulikuwa tunanunua, tulikuwa tuna vitenge vyetu, tulikuwa tuna vitenge vya Morogoro, vilikuwa vizuri sana. Tulikuwa tuna kanga zetu ambazo tulikuwa tuna produce Tanzania. Sasa hivi hata hizo kanga zenyewe pia zimepotea. Vitenge siku hizi havipatikani kwa urahisi. Kwa hiyo tunalazimika kununua vitenge ambavyo vinaitwa vitenge vya Kongo lakini vina actually production ni Kenya, ni China. Kwa hiyo tunanunua vitenge ambavyo vinatoka China ndio tunaleta tunashona. Kwa mfano mimi nikinunua kitu ambacho nanunua labda niseme kitambaa nanunua mita moja 8,000, 10,000. Nikishona mimi nguo kwa mtu ambaye anavaa kama mimi lazima iwe mita 3. Tayari umeshafika kwenye unazungumzia 20,000, 30,000. Hujaweka gharama za ushonaji, gharama za fundi, gharama za vitu vingine. Hata nikitaka kuuza kwa jumla bado mimi sitaweza kumuuzia nguo mtu kwa ambaye anaenda kununua imetengenezwa China 10,000 na 20,000 na. Kwa hiyo lazima tuweze kuwekeza kwenye viwanda vyetu vya ndani, na huo ni wito kwa mfano kwa serikali kuangalia namna gani inaweza kuboresha viwanda vya ndani, badala ya sisi kupeleka tu pamba nje, basi tuweze kutengeneza materials ambazo zinaweza zikawa zinauzika ndani. Sasa hivi kijana anaenda kwenda kununua shati dukani 30,000. Shati nzuri tu 30, 35. Hiyo ndio bei ambayo mimi nikikutengenezea shati nimetoka kununua kitambaa mjini kwenye maduka yetu makubwa ya vitambaa. Nikija mpaka nimelikamilisha ndo hiyo gharama. Sijaweka faida yangu wala sijaweka cost nyingine ambazo ni indirect costs zinazokuja kama kodi, sijui umeme, sijui nini. Hapo nimeweka tu kitambaa na malipo ya fundi. Kwa bado tutaweza kuwa na changamoto kubwa sana kama hatutaweza kuwekeza kwenye viwanda vyetu ambavyo vinatengeneza materials ambazo zinatumika kwenye ushonaji kama malighafi kwa ajili ya ndani. Sisi M&M tunapatikana Mwenge, maeneo ya Mwenge, mtaa unaitwa Tausi, nyumba namba 1, ndipo ofisi yetu kubwa ilipo, na mkoa wa Kilimanjaro tuko Moshi, mtaa wa Swahili, ndio tuna store yetu nyingine. Vitu vingine vyote ambavyo viko hapa dukani vina duplicate vitu ambavyo viko Kilimanjaro. Lakini tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, tunapatikana Twitter kwa jina hilo hilo la M&M Clothing Line, tunapatikana Instagram kwa jina hilo hilo la M&M Clothing Line, na tunapatikana Facebook kwa jina hilo hilo la M&M Clothing Line. Tuna namba za simu ambazo zinapatikana muda wote kwa namba za kawaida na hata kwenye WhatsApp, na usipate shida unapotuandikia message kwa mfano WhatsApp ukapokea automatic message inayokuambia kwamba hatuko sasa hivi. Ile ni WhatsApp ya business, kwa hiyo inaweza tu kukueleza kwamba tumepokea message yako na tutakujibu wakati ukiwa sahihi. Namba zetu ni 0755709909. Karibuni sana, tujenge Tanzania tunayoitaka.